Naweza nikasema ni bahati mbaya kwa sababu unaona tumeweza kucheza vizuri, ila matokeo anapanga Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kupanga matokeo. Tumejaribu kupambana, lakini kwa bahati mbaya tukakosa ushindi kwa siku ya leo.
Changamoto ilikuwa wapi leo?
Sasa hapa kwa changamoto yote, kwa sababu timu ambayo haikutushambulia sana ilipata nafasi moja ikaitumia vizuri wakafunga ile, na sisi tukapata nafasi nyingi lakini hatukuweza kufunga. Naweza kusema kuna changamoto ambayo tumepata ni bahati mbaya tu.
Mmecheza vizuri sana katika dakika zote 90, nikimaanisha 45 za kwanza na zile 45 za pili. Labda wewe kama mwalimu, kuna sehemu yoyote umehisi ilikuwa na hitilafu na kwenda kuifanyia marekebisho kuelekea katika mchezo unaofuata?
Yeah, naweza nikasema ni ngambo ya ushambuliaji ndio nimeona kama kuna pengo kidogo, kwa sababu tumepata nafasi nyingi hatukuweza kuzitumia vizuri. Naona tuenda kurekebisha ngambo ya ushambuliaji.
Mwalimu, mlikuwa nyuma lakini baadaye mkapata kadi nyekundu ambayo kimsingi labda timu ingeonekana kucheza vibaya baada ya kupungua kwa mchezaji mmoja ndani, lakini bado mliendelea kupush. Nini ambacho ulizungumza na wachezaji kiashiria kwamba mlikuwa mnacheza bila kuonekana kama kuna mchezaji mmoja alikuwa hayupo?
Naweza nikasema kama mambo mengi siwezi kuja kuyazungumzia hapa uwanjani siku ya mechi. Tunazungumza wakati tunafanya mazoezi. Yaani nimeshawaonyesha kama hata tukiwa tuko nusu tunaweza kucheza vizuri, na ndio maana tumeweza kucheza vizuri.